There was only one Japheth Makau.
Na afisa anayechunguza kesi ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.1 fedha za kufadhili elimu ughaibuni kwa wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Martin Munene, leo ametoa ushahidi wake katika kesi dhidi ya Seneta Jackson Mandago pamoja na waliokuwa maafisa wa kaunti hiyo Meshack Rono na Joshua Lelei. Mbele ya hakimu mwandamizi Peter Ndege, Munene alieleza uchunguzi ulioonyesha kwamba wanafunzi 188 ndio waliolalamikia kupotea jumla kwa shilingi milioni 179 katika mpango huo, kinyume na shilingi bilioni 1.1 iliyotajwa kwenye hati ya mashtaka hayo. Munene alieleza kwamba Rono pamoja na maafisa wengine wawili walikuwa waangalizi tu wa fedha zilizowekwa kwenye akaunti za benki na wazazi chini ya uongozi wa Mandago alipokuwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu.
Yeah, that is
To the third accused person. When did he leave office?
By August 2022.
By August. How a baseline of 31st of March can apply to a person who left office before that?
This account was opened during his tenure.
A witness tells you one thing and comes tells me another thing. And in this case, tells the court a different story from what it tells you. What is your opinion about that witness? Statement that he gave you that he was not aware of the problem.
Yes, Your Honor. That is the statement he gave us, Your Honor.
He subsequently came to court and we showed him addressing members of the public and the media over the same problem, contrary to what he told you.
If he gave contradicting evidence, the court will evaluate that and make a determination.
Wizara ya Afya imezindua mpango wa kitaifa kukabiliana na saratani.